Siku za hivi karibuni au tuseme wiki hii kumetrend sana story ya Nabii Tito ambaye unajua jinsi ambavyo alikuwa akihubiri mtaani, mahubiri mazito na ambayo yanapotosha jamii, kama vile kwamba ni sawa kunywa pombe, vile vile ni sawa mwanaume kuwa na wanawake wengi. Yeye mwenyewe akawa na video zinazomuonesha akiwa na yule ambaye anaonekana ni mke wake pamoja na mwanamke mwingine ambaye anamuelezea kama ni house girl na anambusu pale pale. Mafundisho yake kiukweli yalikuwa yanakera sana kwa watu ambao wanafuatilia imani ya dini ya Kikristo. Lakini vile vile kinacho surprise watu wengi ni kwamba huyu jamaa amekuwepo kwa muda mrefu. Kwa mfano mimi nimeona video yake ya mwaka 2010 kwenye YouTube channel ya Michuzi. Tangu mwaka 2010 jamaa, nadhani hata kabla ya hapo pia. Lakini pia niliweka story hapa ya kutoka katika blog ya marehemu Steven Kanumba ambaye alikutana naye Mei mwaka 2010 na akamwambia kwamba anatishwa na watu na kwamba kama ikitokea ameuawa basi anamuomba Kanumba aweze kuchukua kijiti chake na kueneza hiyo injili ya ajabu ajabu ambayo alikuwa anaieleza. Lakini amekamatwa na polisi na tuliona hizo video akihojiwa. Lakini kitu ambacho watu wengi kinawashangaza nikiwemo mimi ni kwamba kwa nini Nabii Tito anaonesha kushangazwa na kukamatwa? Kwa nini hakuwa na mawazo kwamba kile ambacho anakifanya hakikubaliki katika jamii na kinaweza kikamweka katika maji ya moto kama hivi ambavyo imetokea? Anashangaa, yani ni kama vile mtoto mdogo ambaye anatambaa kwenda kushika jiko la mkaa ambao limewaka, lakini hajui. Anachokuja kushtuka ni kulia baada ya kuona kwamba ni jiko na lina moto. Yeye yuko surprised, anashangaa kama hatua ambayo imefikia sofa, na ndio maana amejaribu kujiua juzi, ambapo walikuwa wakimpeleka nyumbani kwa ajili ya kusearch nyumba yake, na then alipopata upenyo akachukua wembe akajikata kutaka kujidhuru, lakini walimwahi na kupatiwa matibabu, lakini ndio hivyo, yuko katika maji moto. So Jackson ni mwanasaikolojia, amesomea fani hii ya saikolojia kwa miaka 4 na amesomea nchini Hispania miaka 4, na hii ni degree kabisa au?
Yeah, ndio ni degree ya masuala ya saikolojia na mahusiano kwenye chuo cha St. Peter University kiko Barcelona.
Umesoma lini?
Ni muda umepita na miaka kama 4 hivi tangu nimalize chuo, ndio.
Okay. So Jackson tutakuwa naye hapa SNS kuweza kujibu dilemmas na masuala mengi sana yanayohusiana na mahusiano na saikolojia. Kwa hiyo nimeona nichukue fursa hii kuzungumza naye kuhusiana na issue hii ya Nabii Tito. Kwanza ni kurushie wewe kwamba kwa nini Tito anaonekana kushangazwa na madhara ya kile ambacho amekifanya, kwamba kukamatwa na polisi, kwamba amekosea, yani ni kosa la jinai alilolifanya. Kwa nini anaonekana kwamba hakuwa akitambua kwamba anachokifanya ni kibaya na kingeweza kumfikisha hapo alipo?
No, shukran sana Brother Sky. Unafahamu kuna makundi ya tabia za binadamu kisaikolojia, na ukiangalia katika haya makundi, kila kundi lina sifa zake na tabia zake. Kwa upande wa huyu jamaa anayejiita Nabii Tito, ukiangalia na mlolongo mzima wa stori yake kama ilivyokuwa kwamba amejaribu hata kujiua, ukiangalia kwamba ni mtu ambaye matokeo aliyoyapata hakutarajia matokeo hayo. Katika yale mambo aliyokuwa anayafanya hakutarajia kwamba labda mambo yake ni maovu kiasi kwamba kuweza kusababisha vyombo vya habari na serikali kiujumla kumgeukia na kumkemea kwa sababu anapotosha jamii. Kwa sababu kuna kundi la watu tunaoitwa ni choleric. Watu ambao ni choleric huwaga wao wanapofanya mambo yao huwa wanaangalia tu faida zao wao, wanaangalia mafanikio yao wao wenyewe, lakini wao hawaangalii mbeleni kwamba je, hili jambo nalolifanya endapo likifeli madhara yake ni yapi? Huwa hawaangalii. Na watu wa kundi hili ni kama alivyo huyo jamaa anajiita Nabii Tito. Ni mtu ambaye alivyoanza hizi stori zake za kupotosha jamii, kuoa wake wengi, kutembea na house girl, kunywa pombe, alikuwa anafanya mambo yale, wanapoanza akili zao zinakuwa kama zimeganda. Tunawaita ni kama watu ambao ni kama cold brain, mtu ambaye akili yake imegandishwa sehemu. Yaani anajifikiri kwamba yeye mwenyewe ndo yupo duniani, kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kutafakari lile jambo analolizungumza na akamwambia hapa umekosea. Kwa hiyo alikuwa anatoa yale mafundisho yake maovu, hakutarajia jambo lililotokea kwake, bali alitarajia kuwa maarufu tu na kujulikana na watu wote. Lakini pia unaweza ukaangalia kwamba watu wengi kwenye jamii wapo kama yeye. Ndio maana ukiangalia, niliona video moja YouTube ikionyesha watu walisema kwamba ni waumini wake. Sijui kama ni kweli ni waumini wake au ilieditiwa. Lakini unaweza kuona kwamba haijalishi kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anapotosha jamii, lakini ipo au kuna kundi la watu au jamii ambao walikuwa tayari ni wafuasi wake, wanamwamini. Ndio maana ukija kuangalia kwamba haya makundi ya kisaikolojia ni makundi ambayo yanaendana. Kwamba mtu ukikutana na mtu wa kundi lako wewe unaweza kama ni mpumbavu na muelewa mpumbavu mwenzio kwa ule upumbavu anaofanya. Kwa hiyo kilichotokea kwa Nabii Tito mpaka kufikia kipindi cha kutaka kujiua yeye mwenyewe au kujidhuru ni kwa sababu amesababisha tatizo ambalo hakulitarajia. Kwa hiyo amepata mshtuko kisaikolojia baada ya kugundua madhara ya kile alichokifanya, na dhamiri yake sasa imeanza kufanya kazi. Moja ya jambo unaweza kugundua kwamba dhamiri yake inamuonyesha kwamba amekosea yeye ni pale ambapo afande au askari alipomuuliza, je, utaacha kufanya haya mafundisho yako? Akasema ndiyo, nitayaacha. Je, unakubali kwamba haya mafundisho uliokuwa unafanya sio kweli au sio mazuri? Akasema, akamjibu, wewe ndio umesema sio mazuri. Lakini tayari hapo awali amekubali kwamba ataacha. Sasa kitaalamu, mtu ambaye yupo sahihi na akili zake zinafanya kazi vizuri, ukijua kwamba kabisa nachokifanya ndicho kilicho sahihi, vitisho vya mtu fulani haviwezi kukufanya ukaacha haki ukaenda kwenye giza, hasa ukizingatia kwamba pale alipokuwa yupo kwenye mikono salama ya askari. Ina maana kama yupo kwenye haki, sheria itamtetea. Lakini yeye kakanusha yeye mwenyewe kwamba ndio nitaacha, which means kwamba tayari dhamiri yake imemuonyesha kwamba ndio nilichokuwa nakifanya ni kosa, nilikuwa napotosha jamii. Kwa sababu mtu ambaye anafanya kitu alichokuwa anakifanya kwa usahihi, mwenye kufahamu thamani ya imani husika ya Kikristo, huwezi ukatishwa ukaambiwa kwamba usitangaze neno la amani, la sivyo nitakufunga. Watu wengi, mitume wengi walinyanyapaliwa, wengine walipigwa, lakini baada ya kutoka pale walitangaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijua wapo kwenye haki. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukataa kwamba sitotangaza tena, ina maana na yeye pia mwenyewe amefahamu kwamba kweli nilikosea, na baadaye ametambua kwamba makosa yangu niliyoyafanya hayawezi kurekebishika kiurahisi kwenye jamii, kwa sababu Watanzania wengi kama tangu mwaka 2010 waliona video labda za upotoshaji za huyo jamaa. Ni wachache sana ambao wamepata fursa hii ya kusikiliza taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi Dodoma kwamba huyu jamaa ni mpotoshaji. Kwa hiyo wale ambao hakupata nafasi ya kupata haya marekebisho, huende ikawa wengine wameanza kupractice yale maisha kwenye jamii yao kwamba mke wangu mimi ni haki yangu kuwa hata na house girl. Unaona? Kwa hiyo akitafakari kwenye akili yake agundua kwamba kosa nililolifanya kwenye jamii ni kubwa sana, halirekebishiki. Ndio maana anaweza kafika muda huo wa kujidhuru, kwa sababu alichokifanya na matokeo aliyoyaona hakuyatarajia.
Wengine lakini wanasema, ama tuseme katika hizo ripoti pia za polisi, wanasema kwamba aliwahi kulazwa hospitali ya vichaa ya Mirembe, kwa maana kwamba ana tatizo la akili, la kiakili, kwamba ni hayawani fulani.
Ya, taarifa hizo pia nimezisikia kwamba ni mtu ambaye alikuwa na matatizo ya kiakili, kwa sababu wamesema kwamba uchunguzi wa madaktari umesema hivyo. Kwa hiyo ni vigumu kwenda kuweza kusema kwamba labda hana ugonjwa wa kiakili kama wao wamethibitisha kwamba aliwahi kwenda hospitali na madaktari wakatoa vitu hivyo. Lakini kuna kitu kingine ambacho lazima watu wafahamu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa mgonjwa wa akili na kupungukiwa tafakari. Kuna wakati ambapo wewe mwenyewe ni mtu mzima na akili zako timamu, unaweza ukafika muda ukajikuta umegubikwa na kufanya mambo ambayo sio ya kibusara, na watu waliopo karibu yako wakasema huyu mtu anaumwa, ni chizi huyu. Ni sawa mgonjwa ambaye malaria imempanda kichwani, anafanya vitu kama chizi, lakini huyu sio chizi. Kuna chanzo, kuna kitu kimemsababishia yale yatokee. Na kwa bahati nzuri takwimu au tafiti zinasema kwamba maisha yetu ya Kiafrika yana mambo mengi yanayopelekea mtu hata akili zake kukaribia kuwa kama chizi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema moja kwa moja kwamba huyu mtu ni chizi au sio chizi, kwa sababu kwanza anaposimulia anasimulia kama mtu ambaye anaweza akaheshimu mwanzo wa mazungumzo, kati na mwisho wa mazungumzo, which means anajielewa na anajitambua.
Lakini pia madaktari wamesema aliwahi kwenda hospitali, yamkini pia labda alienda hospitali kama vile alitakiwa atibiwe, lakini hakurudi tena hospitali kumalizia matibabu yake, labda ndo tatizo limetokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo labda madam serikali imeliingilia kati kwa ajili ya kusaidia wananchi wake, nafikiri labda madaktari hao ndio wanaweza kudhibitisha zaidi na zaidi vipimo vya awali, japokuwa kwamba bado mimi siwezi kuamini kwamba yule mtu ni chizi, kutokana kwamba anavyozungumza haonekani kuwa chizi. Kama hivyo aliwahi kwenda kwa marehemu Steven Kanumba akajitambua ye mwenyewe nauliwa. Chizi hawezi kutambua kwamba kuna mtu anakuja kuniua, hawezi kutambua kwamba nafuatiliwa. Kwa hiyo ni kundi, naweza nikasema ni moja kati ya watu ambao kwenye kundi la saikolojia naweza nikasema ana baadhi ya tabia za choleric, watu ambao wanafanya vitu kwa kujipatia umaarufu na kwa faida zao, na ni waigizaji wazuri wa hisia, aidha hisia nzuri au hisia mbaya, na ni watu ambao wanapofanya jambo huwa wanatafakari na kufikiria kuhusu mafanikio ya lile jambo, hawafikiri kuhusu athari na matokeo mabaya ya lile jambo kama halitoenda kwenye positive kama walivyolipangilia au kulitarajia wao.
Asante sana Jackson ambaye ni mwanasaikolojia ambaye tutakuwa naye hapa SNS na kipindi chake pia cha saikolojia na mahusiano. Kuna masomo mengi pia atakuwa akifundisha kuhusiana na haya makundi ya saikolojia. So Jackson, watu wanakupataje?
Watu wanaweza wakanipata kupitia Instagram, unaweza ukanifollow Instagram kwa jina la Love Clinic Aristotle, lakini pia unaweza ukanipata kwa namba ya 0710 60 98 44. Ni vizuri zaidi kama ukanitafuta kwa WhatsApp, na kwa niko active mara nyingi kwa ajili ya kuweza kuwashauri watu wengi na kuwajibu pia watu wengi.
Asante sana Jackson, na asante sana wewe mwana SNS ambao umesikiliza. Subscribe kama hujafanya hivyo. Kama unavyoona kuna mambo mengi zaidi yanakuja ya kielimu na kuweza kujua masuala mengi sana sasa hivi saikolojia pamoja na mahusiano.